Sisi kama watu wa Malindi tunataka kuhakikisha Muguka inaenda nyumbani, kwa maana tumechoka kuona vijana wanaharibika, ndoa zinavunjika vile vile. Kwa hivyo hatutaki hiki tunaita Muguka katika Malindi. Si sasa tunataka viongozi kina mama tuungane kwa pamoja kupoteza hiki tunaita Muguka. Si sasa tuko pamoja?
Safi sana. So wewe hutaki muguka, by the way ilikatazwa muguka, wewe ulisikiaje?
Mimi bro nilisikia raha sana.
Ulikuwa unatumia wewe?
Mimi sikuwa natumia bro. Mimi hakuna uraibu wenye natumia isipokuwa kama ni uraibu mimi ni soda tu bro.
By the way muguka umekatazwa sana, umekatazwa Kilifi, Mombasa, lakini tufike hapa ambapo ni mahali ambapo kwa kisema muguka umekuwa ukiliwa sana. Vijana wamekuwa wakikula ule muguka. Wewe unafurahia ama unasikiaje?
Mimi kwanza nimefurahia sana Muguka kupigwa ban. Kwanza nashukuru Governor Abdulswamad Sharif Nassir pamoja na Gideon Maitha Mung'aro kwa kuhakikisha kwamba huu mmea hauingii tena hapa Coast, kwa sababu tumeona vijana wengi wameharibika sana, si watoto wa shule, si wazee, si wa mama, wanatafuna tu. Unaona sasa? Kwa hivyo unaharibu hata ndoa zenyewe saa hizi zimekuwa shida. Wanawake wameanza kulalamika sana kwa sababu ya hili zao. Kwa nini usipigwe marufuku? Ni lazima upigwe marufuku ili kuokoa kizazi chetu ambacho ndo hichi kinakuja. Manake mtoto wa shule akitoka lunch akipata 30 ako mbio tayari kwenda chukua mgoka aanze kutafuna, ambayo hiyo haileti shangwe katika jamii. Kwa hivyo napongeza, mimi kama mtumishi Lazarus napongeza hiyo ban, na napenda magavana wetu na pamoja na viongozi wetu washikane mkono, wahakikishe kwamba mgoka hauingii hapa Coast. Naam.
Kabisa. Una feel labda governor alifanya kitu kizuri ama alifanya vibaya?
Mi naona ni kama alifanya kitu kizuri kwa upande wangu.
Unadhani ni kitu kizuri ambao vijana udhani labda haina, kuna watu watasema biashara imeenda vibaya, imeenda chini?
Ni lazima watasema, lakini okay, wanabiashara wote huwa wanaaffectika na sababu mbalimbali. So pia hii itakuwa challenge moja kwao, lakini mi naona pia kwa sababu ya vijana wetu, hasa hawa watoto wa shule, itakuwa imesaidia upande huo. Maanake unapata kama watoto mtu anaweza iba 50 kwao, maanake anapimwa hata 20. Unajua kama ingekuwa ni kitu kenye kinauzwa bei ya juu ambao watoto wadogo hawawezi kuafford, then tungesema it's okay. But sasa ni kitu kenye mtu yoyote, hata mtoto mdogo, hata mtoto wa primary anaweza nunua.
Okay.
So kwangu mi naona ni vizuri vile imebaniwa.
Ama unadhani serikali iongeze pesa ifanye muguka 500 500?
Yes. So sasa upande mwingine pia mi nilikuwa pia ningeweza sema iongezwe bei.
Iongeze bei angalau.
Either itolewe kabisa ama iongezwe bei watoto wasiweze kuafford. Maanake kwa mtu mzima mimi sioni kama ina shida yoyote. Yeah.
Alafu pia kabla upate hiyo 500 noma.
Ni ngumu. Mimi mwenyewe hata shilingi sasa sina.
Ama vipi, hauna hata transport?
Natembea kwenda nyumbani.
Tunakupatia transport. Ene muguka umekataliwa by the way, umebaniwa Kilifi na Mombasa.
Yes. Yes.
Wewe kama kijana, kwa sababu kulikuwa nadhana kwamba vijana ndio wamekuwa wakitumia muguka sana, ndio wamekuwa wakikula ule mmea sana.
Yes.
Wewe kama kijana uliposikia muguka umekataliwa kuingia huku na kutumika, mwanzo ulikuwa unatumia muguka wewe?
Yes. Mimi mwanzo pale zamani nilikuwa nikitumia, lakini Yesu alikuja akaniokoa.
Okay. Na sasa saizi muguka umebaniwa, wewe kama kijana unaichukuliaje?
Yeah. Mimi nimefurahia, ninasema big shout out to the government, wameweza kusaidia vijana wetu, maana vijana wengi walikuwa wamepotea. Mimi nafurahia zaidi wanapobania hiyo miadarati na vijana waendelee kuinuka na vijana waokoke. Nimefurahia na hilo wazo, limekuwa wazo nzuri sana ili vijana wetu, maana vijana wadogo walikuwa wamepotea, bali saa hii vijana wamefunguka. Yeah.
Bro, unaitwa nani?
Poa poa sana. Naitwa Paul Mora Mugwe.
Paul Mwaura Mogwe.
Mimi ni Mkikuyu na mgoka wa Kiambu.
Sasa hiyo hali ya muguka unaichukuliaje? Imekatazwa kabisa isiingie huku.
Nasikia raha sana.
Unaenjoy kabisa?
Enjoy kama kawaida tu. Kwa sababu gani?
Kweli ama uongo uongo hivi?
Tena sana. Tena sana kwa sababu gavana wetu wa Gideon Mung'aro ameongea jambo la maana, ametia saini kwamba wajua, kwa ufupi ni kwamba watu wengi hapa Malindi wameharibika.
Kwa sababu gani?
Vijana wanaokota scrap chini chini, waje wachukue 50, ataka starter, starter ni mgoka. Utaona vijana wengi hapa mwanzo kazini kwangu ni hapa roundabout hapa. Utaona vijana wamekaa, ukiwauliza unafanya kazi gani, hawataki kuongea. Kwa hivyo mimi namuunga tu Mung'aro na azidi kuongeza. Miraa unajua sasa hivi imefika 700 tariba moja. Huyo ni mtu ambaye anajua kujikimu na kununua na hiyo kitu.